Kuna tukio kubwa kidogo limetokea ambalo mimi binafsi na vijana limewatia mashaka, kwa sababu aliyeonekana anayesema haya ni kijana. Huyu kijana nani anaitwa aliyetekwa, anasema yeye alitekwa. Amesema yeye ametekwa na baadhi ya vyombo vya kiharakati kama vile wale ndugu zetu wa haki za kibinadamu. Niliwaona jana wanasema yule kijana amelazwa hospitali ya Aga Khan, anahitaji kufanyiwa operation. Kwanza tumpe pole kwa aliyomkuta. Hatuwezi kuunga mkono binadamu ambaye ni raia wa Tanzania afanyiwe mateso au dhuluma ya aina yoyote. Lakini tunachokipinga hapa kuelekeza utekaji ule kushirikisha na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hapa kidogo naomba mnielewe Tanzania na nipazungumze, kwa sababu imekuwa ni mambo ya ajabu, kila anayetekwa vinaelekezewa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kazi kubwa ya vyombo vya ulinzi na usalama sio kuteka. Kazi kubwa ni kutulinda sisi raia wema, ndio kazi kubwa. Sasa mimi kidogo na maswali hapa. Hivi kweli utekwe na askari? Tunaposema askari ni mtu aliyepata mafunzo ya kiuaskari, ametolewa uraia, ni askari mwenye uwezo wa kukudhibiti na kukufanya vyovyote anavyotaka. Anasema kijana huyu alichukuliwa akapelekwa sijui mpaka Kilimanjaro, sijui Arusha, akapelekwa mpaka Katavi, akatupwa. Ni kweli amekutwa huko, hatuwezi kukataa. Lakini anasema amepigwa risasi kwa maelezo yake na maelezo ya wale watu waliomzunguka. Anasema amepigwa risasi, hii risasi ikatokea kwenye taya au kwenye shavu la mdomo, lakini yule kijana hakufa. Lakini mimi nikajiuliza, hivi askari mwenye nia ya kutaka kukuua, anayejua kutumia silaha kubwa SMG, anaweza kaitumia SLR, anaweza kaitumia bastola, kweli alikuwa na wasiwasi gani huyo askari asikupige risasi mpaka ufe, mpaka awe na kitetemeko tetemeko, apige risasi ishindwe kukuua, akuache ukiwa hai, ambulie kukutesa? Hivi kweli huyo atakuwa ni askari? Hatuoni kwamba utekaji huu ni wa kiraia? Tuzungumze ukweli kama watu wenye akili timamu. Na kwa nini kila linalotokea baya awe ni askari?